Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Maimartha bwana kuwa amefanya interview na kumchana Mama Dangote kwamba uzee wake ameupokea vibaya. Uzee wake anataka kumponza mwanae kwa sababu anamnyima uhuru wa kufanya maamuzi yake. Yoyote ni kwa sababu ya ile issue kwamba Mama Dangote anamzuia Diamond asimuoe Zuchu. Sasa Maimartha amemchana Mama Dangote na comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Tumsikilize Maimartha akizungumza kwanza.
Si huenda wazimu tu kama wenda wazimu wengine. Hebu wenda wazimu tu na uchizi kama na uchizi wengine. Kwani wewe ndo unalala naye? Wewe ndo umekutana naye? Wewe ndo unajua faida yake? Wewe subiri tu mwanamke apike ule. Inafika mahali huu uzee unapokuja, kina mama muupokee vizuri, msipokee uzee wenu kwa kashikashi. Mtu unakuwa na kashikashi, huna kazi mjini, huimbi, huifanyi viitikio, huna korasi, unakuwa na kashikashi na mtoto wako. Mwache mtoto wako, wewe ujana wako uliula vipi? Mwache mtoto, hata kama mwache mtoto hata kama mpe mikakati mizuri, mueleweshe mtoto wako vizuri njia maisha yanavyokwenda. Baada ya hapo muombe kwa Mungu, mpe uhuru wake.
So hivyo ndivyo ambavyo Maimartha ameweza kuzungumza, anamwambia Mama Dangote. Sasa komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba yani aache kijana wake aingie chaka. No, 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 no. Yakaza kwamba yeye vile aliolewa na Uncle Shamte hata Simba hakumpenda na alifika mahali akaachwa atulize mshono. Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote pia aliolewa na Uncle Shamte na Diamond Platnumz mwanzo hakuwa anamuelewa Uncle Shamte. Lakini ndo hivyo, ilifika sehemu Diamond akanyosha mikono juu akamwacha mama yake awe na Uncle Shamte. Sasa huyu hapa naye pia anasema Mama Dangote pia amwache Diamond awe na Zuchu. Kwa sababu kwamba cha kiume cha kike, cha kiume cha kike, Allah ndiyo mwenye kujua huko mbeleni. Sisi binadamu ni kuacha mtu achukue jiko lake tu. So huyu hapa anasema kwamba kaingia cha kiume, kaingia cha kike, Allah ndiye mwenye kujua huko mbeleni. Sisi binadamu ni kuacha mtu achukue jiko. Kwa sababu kwamba huyu dada angelikuwa Wasafi, kesho angekosa kazi. Anasema kwamba uchungu wa mwana ujuaye mzazi, hapa Damatha kama umevuka mipaka hivi. Kwa sababu kwamba sasa angalie maisha yake na Nasibu wamuache na mwanawe. Kwamba sasa aangalie maisha yake Manasibu wamuache na mwanawe, kulea mtoto kazi sana. Kwa sasa kwamba mwacheni mama wa watu jamani, mlikuwa wapi kipindi analea mwenyewe? Saa hizi mnajifanya kumjua sana mtoto wake. Nyo, fio, kafyonza. Kwa sasa kwamba kwa hiyo, kwani hao wengine walioa hawakulelewa? Basi kila mama kwamba basi kila mama anasema kwamba basi kila mama kisa ulimlea mwanao hata kuoa basi umpangie, sio sawa. Yagaza pia kwamba anachompendea huyu dada bwana ni transparency sana kinoma yani. Kwa sababu kwamba ngoja nifunike pazia nilale mie. Yagaza pia kwamba kila mwanamke wa mwanae hataki awe, kwamba kila mwanamke wa mwanae hataki hawe, kwamba hataki awe naye kiufupi, kwamba kila mwanamke wa mwanae hataki awe naye. Kiufupi, Mama Nasibu hataki mtoto wake awe na mke kwa sababu ya roho yake mbaya, hakuna kingine. Watu wana maneno kweli kweli. Yakasa pia kwamba mbona mnalazimisha jamani kuolewa? Mbona mnalazimisha jamani kuolewa? Zuchu amekuja kuimba. Kwamba mbona mnalazimisha jamani, mbona mnalazimisha kuolewa Zuchu? Zuchu amekuja kuimba, hakuja kuolewa. Mbona Lavalava hakumuoa? Huyu akaja akasema kwamba vipi kama shida ikawa ni yeye Diamond Platnumz hawezi kutulia na kuamua kuoa. Huoni kama utakuwa umemkosea sana Mama Nasibu heshima bure? So huyu hapa anasema vipi kama shida iko kwa Diamond Platnumz, labda yeye ndo hataki kuoa. Maimartha atakuwa amemkosea Mama Dangote heshima. Kwa sababu kwamba kwani huyu naye, kwani yeye ile familia, kwamba kwani huyu naye nani kwenye ile familia? Du, ila watu bwana kuingilia familia za watu. Kwani huyu inamhusu nini? Mama wa watu aliteseka sana eti nawe naye kwamba eti nawe kwamba mama wa watu aliteseka sana eti na wanaye. Anasema kwamba hivyo hataki mwanamke wa kuja wakandamiza na kutaka mali za mwanaye. Kwani kosa lake ni nini? Kama hataki basi kwani lazima? Mbona wapo wawili? Alia naye vipi? Anasema kwamba maana ndio anayetakiwa kwamba maana ndio anayetakiwa na Mama Dangote. Sio kwamba Mama Dangote hataki kila mwanamke, hapana. Watu tu ndo mnamsingizia, ila watu. So huyu hapa anasema kwamba mbona hawamzungumzii Alia? Kwa sababu Alia pia yuko pale na Mama Dangote sio kwamba hataki kila mwanamke wa Diamond, hapana. Anamtaka Alia, unaona bwana, lakini ndo hivyo. Watu wanamzungumzia tu Zuchu ndo aolewe, Zuchu ndo aolewe, kitu ambacho huyu hapa anaona sio sawa. Kwa sababu kwamba mwacheni mama wa watu jamani. Huyu akasema pia kwamba mlikuwa wapi kipindi analea mwenyewe? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba hatari sana ise. Kwa sababu kwamba mke lazima apitishwe na mama mzaa chema. Anasema kwamba ndiye mwenye kadi ya kliniki ya Diamond Platnumz. Anasema ndiye anajua Nasibu alizaliwa na uzito kilo ngapi. Full stop.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.